Kuja tena. Maranatha, Yesu anakuja. Maranatha Waadventista, Yesu anakuja. Waadventista, Maranatha, Yesu anakuja. Hebu tusimame kama kweli Waadventista wanamaanisha Yesu anakuja. Waadventista waishio Jiwe Kuu, Maranatha, Yesu anakuja. Maranatha, Yesu anakuja. Nitakwenda na familia ya, nitakwenda na familia ya. Hem, tupungiane mkono. Maranatha, Yesu anakuja. Shike mkono mwenzako, mwambie Yesu anakuja. Mwambie shikilia imani yako. Mwambie mtu asitwae taji yako. Mwambie shetani asichukue vitu vya kiroho kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana jamani. Mwambie mwenzako mara ya mwisho, usiwe na wasiwasi. Mwambie Yesu yuko mbele yetu. Mwambie hivi, apende asipende, tunaenda mbinguni.
Apende usipende, tunaenda mbinguni.
Haleluya. Tukae watu wa Mungu na Bwana awabariki sana. Karibuni kwa somo lingine zuri, na nipende kumshukuru Mungu kwa masomo yaliyopita. Mchungaji Barnaba, Bwana akubariki mtu wa Mungu, na mchungaji Hosea. Yote hayo ni majina ya kibibilia. Halo? Halo? Yote ni majina ya kibibilia ya Waebrania. Jamani, haleluya. Na Mungu atukuzwe sana. Kipindi cha sasa ni fundisho moja makini sana ambalo nimeguswa niweze kulifundisha kwa nafasi niliyopewa na wachungaji wenzangu. Kwa muda uliobaki, ninaomba tujifunze kuhusiana na jambo moja ambalo pia inahitajika turudi kwenye madhabahu. Inahitajika tufanye matengenezo. Jamani, niseme nisiseme? Sema. Basi endelea kuniombea kimoyomoyo. Na somo hili linahusiana na sikukuu za vibanda. Nazoea kusema ni mikutano ya makambi. Wengi hatuelewi tafsiri ya makambi ni nini kiroho. Inahitajika turudi madhabahuni. Maana kama ni makambi tunaanza, wengi tunaanza Jumatatu, Jumanne, wengine wanaanza Jumatano. Ni shetani, ni shetani, ni shetani. Badala ya Mungu awepo kwenye mikutano hii, tumemkaribisha shetani mara nyingi. Msomaji, hebu naomba tusome kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 33 tuweze kuangalia Mungu anazungumza nini kuhusiana na makambi tunapomsubiri Yesu kwa mara ya pili.
Anasema,
Biblia yako ifungue mshiriki. Kuna jambo la pekee tofauti na ulivyozoea, natamani tujifunze jioni ya leo. Anasema,
kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Bwana akazungumza na Musa na kumwambia,
nena na wana wa Israeli uwaambie,
nenda ukazungumze na wana wa Israeli uwaambie,
siku ya 15 ya mwezi huo wa saba,
siku ya 10 na ngapi kanisa?
Ya 15.
Jamani tuzungumze, ni jioni ya leo. Hem, semeni jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Hem, semeni jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Siku ya 15 ya mwezi wa ngapi kanisa?
Wa saba.
Ya mwezi wa saba. Ndio.
Ni sikukuu ya vibanda muda wa siku 7 kwa Bwana.
Sikukuu ya vibanda ni sikukuu ya siku 7 kwa nani?
Kwa Bwana.
Jamani, kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Ndio.
34 anasema, Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu.
endelea. Ndio. Siku ya kwanza itakuwa ni kusanyiko takatifu.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku 7.
Ndio.
Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu.
Siku ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu tena,
Nanyi mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto.
nanyi mtamsogezea Bwana kwa moto.
Ni mkutano makini huu,
Ni mkutano makini huu,
msifanye kazi yoyote ya utumishi.
msifanye kazi yoyote ya utumishi. Ishia kwanza hapa, naomba kidogo mniangalie. Kwa Agano la Kale, sikukuu ya vibanda ilikuwa ni sikukuu makini sana. Hii sikukuu ya vibanda ilikuwa ni sikukuu ambayo Waisraeli wote walichukulia ni sikukuu iliyokuwa inapita sikukuu zingine zote. Maana kwa mwaka sikukuu kubwa kwa Waebrania zilikuwa ni sikukuu tatu. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Kwa Waebrania zilikuwa ni sikukuu tatu kwa Waebrania. Lakini hii sikukuu hii ya mwezi wa saba ilipita sikukuu zingine zote kwa furaha, kwa shangwe na kwa tukio lenyewe. Yaani ilizidi sherehe zingine zote zilizokuwa zimepita nyuma, zile mbili. Maana kulikuwepo na sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Ilikuwepo sikukuu ya kutikisa mganda, ambayo hiyo ilikuwa inaenda sambamba na Pentekoste. Na ndio hiyo Agano Jipya inakuja kuiona ile siku ya 50 Pentekoste inatokea. Siwezi kuelezea sana huko, lakini mwezi wa saba tarehe 15 katika mwezi wa Kiebrania ilikuwa ni mwanzo wa makambi kwa Waebrania. Na niwaambie hii sikukuu kwa Waebrania, ndugu zangu, ilikuwa ni ya siku 8. Halo? Halo?
Yes.
Ilikuwa ni siku 8. Na siku ya kwanza ya wiki ilikuwa ni siku ya Sabato. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Siku ya Sabato Mwebrania alikuwa anaenda kwenye kusanyiko takatifu. Alikuwa anasogea kwa Bwana. Ilikuwa ni siku maalum sana. Na hii ni siku ya Sabato. Lakini ile siku nyingine iliyofuatia, wiki iliyofuatia, Sabato ile ya pili yake, na yenyewe ilikuwa ni kusanyiko takatifu. Walianzia siku ya kwanza. Walianzia siku ya kwanza ambayo siku ya kwanza kwao ilikuwa ni siku ya Sabato. Swali ni hili, sisi Waadventista leo makambi yanaanza siku ya ngapi? Halo? Halo? Makambi tunaanza siku ya ngapi? Semeni wote. Siku ya ngapi yanaanza? Makambi sisi yanaanza siku ya tatu. Siku ya Sabato inapita. Siku ya Jumapili inapita. Siku ya Jumatatu inapita. Wengine Jumanne ndio wanaanza makambi. Wapo hao watu kama hao. Hiyo mitaa ipo. Hao Waadventista tupo. Emsemeni tupo. Emsemeni tupo. Maandiko yanasema hapakutakiwa ifanyike kazi yoyote. Hii ilikuwa ni amri. Mungu amemwambia Musa, nenda ukawaambie wana wa Israeli ya kwamba hakutakuwa na kazi yoyote ndani ya siku zote hizo 8. Watu wasifanye kazi yoyote.
Aende kuweka kambi kwenye maeneo ambayo Bwana alikuwa ameyachagua. Yaani ilikuwa ni kila mshiriki, ilikuwa ni kila Mwebrania, ilikuwa lazima aende mahali palipo na uwepo wa wingu, palipo na uwepo wa nini? Wa Mungu. Maana walipokuwa jangwani, kimsingi wingu lilikuwa juu yao wakati wa mchana, wingu la moto wakati wa usiku. Kwa hiyo ilihitajika wote wawe kambini. Halo, tupungiane mkono kidogo, tupungiane mkono kidogo. Hakuna kazi yoyote iliyofanywa kwa Waebrania, wote ilihitajika wawe kambini, na ndiyo maana mkutano huo ulikuwa unaitwa ingathering kwa Kiingereza, au ni mkusanyiko, ni kusanyiko takatifu kwa taifa teule la Mungu. Lakini ambacho mimi leo huwa kinaniuma ni washiriki wangapi ambao wanajua hata hilo agizo la ya kwamba inahitajika kila muumini awepo ndani ya kambi. Ni wangapi? Ni wachache mno, wachache mno. Na ndio wengine huwa tunasema eti mshiriki anasema mimi nitaenda kufunga kambi. Halo? Halo? Yaani yeye anasema nitaenda kufunga kambi. Na ndio hao kazi yao ni kuzunguka. Leo anafunga kambi la Jiwe Kuu, Sabato ijayo anaenda kufunga kambi la Kisesa, Sabato nyingine anaenda kufunga kambi la Bariadi. Halo? Sabato ijayo anaenda Shinyanga kufunga kambi. Sabato nyingine yupo Kahama, Sabato nyingine yuko Mara. Yaani yeye ni msimu wote wa makambi. Yaani kazi yake yeye, yani ni mfungaji wa makambi. Yaani anafunga tu makambi. Halo? Hebu kama wapo wa namna hiyo punga mkono hapo. Wapo. Wapo. Yaani kazi yake, yani ni yeye anaenda kufunga kambi. Wakati Mungu amesema mtakaa kwenye makambi muda wote wa siku 8, kuanzia siku ya Sabato hadi siku ya Sabato. Msomaji, hebu tukimbie kidogo. Endelea hapo mbele tuone Mungu alikuwa anasemaje hapo. Hadi fungu la 43.
37 anasema,
Anasema
sikukuu za Bwana ni hizi ambazo mtazipigia mbiu ya kuwa ni makusanyiko matakatifu, ili mumsongezee Bwana sadaka kwa moto, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga na dhabihu na sadaka za kinywaji, kila sadaka kwa siku yake.
Ndio. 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 Ndio.
Zaidi ya hizo sabato za Bwana na zaidi ya matoleo yenu na zaidi ya hizo nadhiri zenu zote na zaidi ya sadaka zenu za hiari ambazo mwampa Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku 7.
Muda wa siku 7.
Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa.
Ndio. Siku kabisa, ndio.
Nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya mti
Siku ya kwanza mtakuwa mmeshaandaa matunda ya miti, ndio.
mizuri na makuti ya mitende
Ndio. Makuti ya mitende
na matawi ya miti minene.
ndio ilikuwa vifaa vya kutengenezea makambi. Yaani ngoja niwaambie wapendwa, mimi Biblia nikisoma sioni Mwebrania aliyekuwa nje ya kambi, hata huyu, hata mmoja, hakuna. Na leo sisi, nenda ukawaambie mielezi, ile miti ya mitunda mizuri, nenda ukawaambie watumie hivyo vitu kama vifaa vya kutengenezea kambi. Na kila Mwebrania alikuwa na kambi yake. Endelea msomaji. 41.
41 anasema, Nanyi mtaishika kuwa sikukuu kwa Bwana muda wa siku 7 katika mwaka.
Anasema Sawa.
Ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Ndio.
Mtaishika katika mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 ndio.
Mtakaa katika vibanda muda wa siku 7.
Mtakaa kwenye vibanda. Halo?
Wazalia wote wa Israeli watakaa katika vibanda.
Halo?
Yes.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tupungiane mkono, haleluya. Anasema mtakaa katika vibanda. Hilo fungu la 42.
Yes.
Ilikuwa ni kuishi kwenye vibanda. Ilikuwa ni kukaa ndani ya vibanda. Wazaliwa wote wa Israeli ilihitajika wawe ndani ya kambi. Endelea msomaji.
Anaendelea anasema, ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda.
Hey, Ndiyo.
Hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri.
Ndiyo.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu namna gani jamani?
Wenu.
Mungu wenu. Sasa hebu kidogo upum kidogo utulie kidogo. Waebrania, ngoja niwaambie jambo la pekee, jinsi walivyokuwa wanajua kuchukua baraka kwa Mungu. Wote waliitwa kuja kwenye makambi, wote wakajenga vibanda, kila mmoja kuanzia siku ile ya Sabato, siku ya kwanza ya juma, siku ya pili ya juma, siku ya tatu ya juma, siku ya nne ya juma, siku ya tano, ya sita, ya saba, siku ya Sabato wapo ndani ya kambi, hamna kazi yoyote, hakuna chochote. Yani ilikuwa ni kusikiliza Yehova anasema nini. Jambo la pekee ni hili, kila siku kulikuwa na matoleo. Kila siku walikuwa wanatoa matoleo kila siku. Yaani kuanzia siku ya Sabato, siku ya kwanza kulikuwa na matoleo ya ni mazito, ni mazito, watu waliotambua ya kwamba Mungu amenibariki. Kitabu cha Hesabu, Biblia yako ifungue Hesabu sura ya 29, uangalie siku zao, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, fungu la 26, endelea mpaka fungu la 38. Haraka haraka mtumishi.
Anasema, tena siku ya tano mtasongeza ng'ombe waume 9 na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14.
Hey, ndio, aha, Hebu rudi mstari wa 17, siku ya kwanza, siku ya kwanza fungu la 13.
17 anasema,
13, anzia 13 ndio siku ya kwanza.
13 anasema, nanyi mtasongeza sadaka ya kuteketezwa, sadaka isongezwayo kwa moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana,
Hey, ndio, sadaka isongezayo kwa moto, harufu nzuri kwa Bwana, ndio,
ng'ombe wanne wadogo 13 na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza 14, Wote watakuwa wakamilifu,
ndio, aha, aha. Kila siku ilikuwa ni sadaka wanatoa. Endelea.
Pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 13 kwa kila ng'ombe katika wale 13, na sehemu ya 12 kwa kila kondoo katika hao kondoo waume wawili, na sehemu ya 11 ya 11 kwa kila mwanakondoo katika wale wanakondoo 14, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi.
Ndio, sawa, ndio, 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 ndio,
Zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji.
ndio, ndio, Ndio.
Tena siku ya pili mtasongeza ng'ombe waume wadogo 12.
Siku ya ngapi jamani?
Ya pili.
Jamani, siku ya ngapi tunaenda?
Ya pili.
Sasa yote ambayo tumeyasoma, waliamuliwa kila mmoja aje na sadaka hizo zote hizo, ng'ombe, mbuzi, siku ya kwanza. Siku ya pili twende fungu la 16, anasemaje?
Fungu la 16 tayari.
Tayari, si ndio?
17.
Endelea 17.
Tena siku ya pili mtasongeza ng'ombe waume wadogo 12.
Ndio,
Na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza 14 wakamilifu.
Ndiyo, kimbia haraka mtumishi.
18, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wanakondoo kama hesabu yao ilivyo, kwa kuandama hiyo amri.
Ndiyo, za vinywaji kwa hao kondoo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote.
Fungu la 20, siku ya tatu.
20 anasema tena siku ya tatu mtasongeza ng'ombe waume 11.
Hey. Siku ya tatu ng'ombe dume. Hebu semeni dume.
Dume, dume
Jamani, semeni dume. Ng'ombe dume 11. Endelea.
11 na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za kinywaji
Hey. Kondoo waume wawili, ndio. Endelea mtumishi. Ehe. Hiyo ni siku ya tatu, kimbia.
kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wanakondoo kama hesabu yao ilivyo kwa kuiandama amri.
Ndiyo. Nenda fungu la 23, siku ya nne.
23 anasema tena siku ya nne mtasongeza ng'ombe waume 10 na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14.
Ehe. Wawili. Hayo ni makambi ya Waebrania. Haleluya jamani, haleluya.
Amen. Yes.
Hayo ni makambi ya Waebrania. Acha makambi ya leo yetu sisi wa Waadventista ambao ni wa kona kona. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Endelea mtumishi.
Siku ya tano 26.
Ya tano kimbia.
Tena siku ya tano mtasongeza ng'ombe waume 9 na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14,
Kenda ni 9. Ndiyo. Endelea mtumishi.
pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wanakondoo kama hesabu yao ilivyo.
Ndiyo. Wataendelea kusoma 29, siku ya sita.
Amri 29 anasema tena siku ya sita mtasongeza ng'ombe wa ume wanane na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14.
Wanane, ndiyo. Ndiyo. Wataendelea kusoma 32, siku ya saba
32 anasema tena siku ya saba mtasongeza ng'ombe waume 7
mtaleta matoleo hayo, masadaka hayo.
na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
35.
35, siku ya nane.
Tena siku ya nane mtakuwa na kusanyiko la makini sana.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Hem, tupungiane mkono JIWEKUU. Siku ya nane, rudia tena mtumishi. Anasemaje?
Tena siku ya nane mtakuwa na kusanyiko la makini sana, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi.
La makini sana. Kazi yoyote ya utumishi ilikuwa hakuna. Hao ndio Waebrania mpaka siku ya nane.
Amen.
Ilikuwa ni matoleo. Siku ya kwanza matoleo, siku ya pili matoleo, siku ya tatu matoleo, siku ya nne semeni matoleo, siku ya tano, siku ya sita, siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu.
Matoleo. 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 Matoleo.
Jamani, kuna mtu mmoja jamani, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya Sabato,
Matoleo. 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 Matoleo.
matoleo. Swali ni hili, leo makanisa yetu na makambi yetu tunafanya hivi au tunafanyaje? Pungiane mkono, punga mkono. Huwa tunachagua siku moja tu. Jamani, siku moja tu. Jamani, siku moja. Siku moja haiko sawasawa na mibaraka ya mwaka mzima. Haiko sawasawa. Haiko sawasawa. Tamani nimalizie muda kidogo. Tamani nimalizie muda wangu. Hebu nenda kitabu cha Torati 16 kuanzia fungu la 13. Tunatamani kumalizia Torati 16 fungu la 13 hadi 15.
Anasema fanya sikukuu ya vibanda siku 7, Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika sikukuu yako wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiriwa na mumewe.
Anasema Fanya ndio. Endelea. Ndio. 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 Na binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, Mlawi, wote, yatima, Subiri kidogo. Hao ndio participants, hao ndio washiriki waliokuwa Mungu ameagiza awepo wewe mwanao na binti yako, nitakwenda na familia Jamani, haleluya!
yangu. Amen.
Nitakwenda na familia hiyo.
Na familia
Ni familia ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Wewe na mtumwa wako, wewe na mjakazi wako, ilikuwa Mlawi lazima, na wageni na yatima na wajane aliyefiwa na mume, walio ndani ya malango, ilikuwa ni washiriki waliokuwa, ilikuwa lazima wawepo ndani ya kambi. Endelea mtumishi.
Anaendelea anasema, siku saba mfanyie Bwana sikukuu.
Anasema Mfanyie Bwana sikukuu.
Amen. Narudia.
Endelea.
Siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana,
Endelea. Hey. Alipochagua kama ni jiwe kuu kama hapa,
kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubariki katika maongeo yako yote.
Hey. Bwana alisema ya kwamba watu wote waje. Halo,
na katika kazi zako zote.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikukuu ya makambi, naomba niwafundishe, inakusudia baraka. Watu hawajaelewa hawa watu. Moja ya kusudi la sikukuu ya makambi kwa Mwebrania ilikuwa ni baraka. Yaani ndio ilikuwa sikukuu ya kufunga mwaka, lakini ndio ilikuwa sikukuu ya kila familia kuja kuondoka na baraka tena kwa ajili ya mwaka mwingine.
Amina.
Hapakuwepo na kipindi kingine ambacho ilikuwa ni kusanyiko la aina.